Bwana. Nasema imani potofu ama ndani kuna ukweli. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga bwana amekemea baadhi ya watu wanaosambaza uvumi kwamba vyandarua vyenye dawa ambavyo vinasambazwa na serikali kwamba zinapunguza nguvu za kiume. Shinyanga huko wana sio kweli. Mbona kama nguvu zinapungua pungua baada ya neti? Neti kazi yake si unajilinda dhidi ya malaria, mbu asikuume. Sasa tena hayo tena uwiano wa neti na nguvu za kiume au zinapunguza kweli? Ai. Bwana nguvu zimeisha, mbi mkubwa mambo haendi mtaa. Wanakuwa ukifika tu. Yaani kama sasa hivi zamani picha lishaisha. Unaingia tu dakika moja mbili tatu picha limeisha. Unamwacha mama na makasiriko. Na ukiona tu mama nyumbani anakuwa na makasiriko sana. Anatiga tu watoto makofi pasipokuwa na sababu ya msingi. Sio kwamba amevurugwa. Imebidi uongee naye vizuri. Mtoto tu kidogo akakosea tu kofi. Yaani hivyo anaongea sana. Hapo ujue vishaumana. Sasa wewe baba kama hujasoma Cuba na uelewi, unaweza ukaanza wewe mbona unagombana watoto hivyo? Mbona karibia watoto hivyo? Nini bana? Wewe bwana huyo mgonjwa. Anakuwa na makasiriko. Kwa na makasiriko inakuwa mtihani. Sasa imekuwa mtihani pia kwa wanaume huko Shinyanga, wao wanadai bwana sisi hizi vyandarua ambavyo tunagawa vya dawa vinapunguza nguvu za kiume.
Unajua kuna watu wameumbwa tu, yaani Mungu sijui, sidhani kama ni Mungu ameumba, yani ameumbika tu kwa tabia na mwenendo. Mungu amemuumba tu akiwa mzuri, lakini anafika duniani, yaani yeye kazi yake ni kupinga pinga tu, kuleta kitu ambacho ni pinga, yaani kinakinzana na kile kilichopo. Ananyanyuka hapa anakuambia bwana, hiki chandarua bwana kinapunguza zile nguvu zetu. Wanaume oye, acheni hilo. Akina mama, waambieni hao wazee wapate lishe ya kutosha, wasianze kuja kudanganya danganya kwamba ni vyandarua hapa. Ukiona na kutoroka toroka kwenye chandarua na mahala pengine anataka kwenda, sio kwamba anataka kule kukimbia. Kwa hiyo nyie waambieni tu tumalizane humu humu kwenye chandarua. Wanawake oye! Acheni kukimbia. Kama kuna la kumaliza malizianeni kwenye nini? Kwenye chandarua. Wanaume naona wamekunja ndita. Hamna. Tuelezane ukweli. Kwa hiyo chandarua hiki si kweli kwamba kinasababisha upungufu wa hizo nguvu mnazosema. Chandarua hakitibu malaria. Chandarua hakitibu nini? Kinazuia kupata malaria. Niko sahihi? Kazi ya chandarua sio kutibu. Usije ukawa unaumwa malaria ukaenda kukimbilia kitandani ukajifunika na chandarua. Jambo lingine tunalotakiwa tufanye, kufanya mazingira yetu yawe safi ili kuondoa nini? Kuondoa mazalia.
Swala usafi namna hiyo. Kazungumza mengi mambo ya lishe. Kina mama wapeni ba waume zenu lishe. Lakini ngoja tujiulize. Nyinyi kina mama mnao mnapata nguvu kabisa ukiwa na mtoto unaenda kumtengenezea lishe, unaweka mahindi, unaweka mtama, unaweka ulezi, mbegu za maboga, unaweka na nini. Kwani usimtengenezee mumeo lishe? Ukirudi jioni mama kuna bakuli la uji hapa. Pige, maana mwe lishe unapata, unaweka ufuta mule. Si ndio? Mtoto umemtengenezea katoto kanakuwa kabonge kana afya. Kwani ukiona mmeo kwani usimtengenezee lishe? Kuna ubaya gani ukienda kwa mashineni bana hii lishe mume wangu? Jamani tunakwenda kwenye msimu wa Valentine. Hivi. Tengeneza lishe mpe mumeo. Kana ana lishe kila siku ugali dagaa, ugali dagaa sawa, madini ya chuma tunataka lakini sio chuma hayo sasa. Chuma inakuwa chuma chuma. Tengeneza kama ni lishe, mtengenezee mumeo lishe. Baba kabla kwenda kazini hapo gonga kwanza hapa lita moja hii ya uji wa lishe. Mbona watoto mnapaga bakuli kubwa kabisa? Mtoto katoka pale ndindindi. Kama mama tengenezeni lishe kwa ume zenu. Chukua mahindi, chukua mtama, chukua sijui ufuta, sijui mbegu za maboga. Tena mbegu za maboga sisi tunazitafuna sana, baba yetu wanatuuzia huko. Mbegu za maboga kumbe zina faida zile bwana. Ongeza mafuta mwilini, weka humo. Mengineo karanga. Karanga zipo, simeweka kwenye lishe. Kwa nini wakina mama mtengenezee lishe na sisi? Hata kama hatuna mtoto mdogo, hata kama hivi mtu wewe unataka bi baby. Sasa baby vipi? Mtoto akui bwana kwa mkewe bwana. Tengenezee lishe. Mambo yaende bwana. Mimi nataka lishe kwanza leo jamani wanaume. Lishe muhimu. Sasa mbwa asipokusumbua sisi ndio safi. Leo ukiingia mzee kumekucha. Mama anasema bwana huyu sikiza sana nguvu zaidi bwana, galape bwana lala kwenye neti bwana. Malaria inaua, nikwambie.
Yeah, malaria inaua ikikushika. Shika siku moja ilinipiga nikasema mbona kumbe kufa kunauma. Unaanza kukumbuka watu tofauti tofauti. Anasema tuko pamoja by Anita kutoka pande za Manyara, wasalimie Manyara. Okay, anasema Kebe wa Kebe na kushukuru pia. Haya bana. Bwana, tunatazama kulia na kushoto wakati safari inaendelea. Wanasema kazi ya jeshi uganga male. Kila mtu kachagua kazi anayoitaka, wengine marubani, haya, wako ndani ya jeshi, wengine ndio hivyo tena hiyo, wengine madereva, sawa, wengine watangazaji, sio mbaya, wengine wacheza mpira, wengine madaktari, wengine walimu, wafanya biashara tofauti. Kila mtu kachagua kazi ambayo anaipenda na akaona hivyo, na sio wote kuna kazi wamezipenda, ndio hivyo tu, imebidi tu, yani sio kwamba yote hiyo kazi anafanya ameipenda, yani bwana wewe utakuwaje, basi tu acha na mimi nisije nikafa njaa. So watu wote wanafanya hiyo kazi anakuwa ameipenda, hiyo nataka ulijue. Sasa wanajeshi wapatao 75 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watapandishwa kizimbani siku ya leo leo kwa kukimbia mapigano baada ya waasi wa kundi la M23 wanaoungwa mkono wa Rwanda kusonga mbele katika jimbo la Mashariki Kivu Kusini. Taarifa iliyotolewa siku ya Jumapili na ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi imesema kuwa askari hao pia wanashtakiwa kwa vurugu dhidi ya raia ikiwa ni pamoja na mauaji na uporaji. Sasa wanajeshi hao wapatao 75 wanakabiliwa na kesi walikamatwa na kwa kukimbia mapigano baada ya kushikiliwa kwa mji wa Nyabibwe na watuhumiwa wa ubakaji, mauaji, uporaji na uasi. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi imeeleza shirika la habari la Reuters. Lakini Umoja wa Mataifa umeripoti ukiukwaji mkubwa ikiwemo unyongaji, ubakaji na magenge ya utumwa wa kingono kufuatia msako mkubwa wa M23 mwishoni mwa mwezi Januari, ambapo kumepelekea kutekwa kwa mji mkubwa wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa iligundua kwamba wapiganaji wa M23 na askari wa serikali pamoja na wanamgambo wanaunga mkono serikali wote wanahusika, lakini Kongo bado haijatoa tamko kuhusu ripoti hiyo kuhusiana na vikosi vyake, lakini imeutaka Umoja wa Mataifa kuchunguza ukiukwaji inayodai unafanywa na M23 na Rwanda. Wewe unakuwaje mwanajeshi afu unakuwa mwoga? Unakimbiaje kimbiaje bunduki? Hii kazi nayo ngumu. Haya, unaondoa jitetee, kwani ulikimbia? Nikimbia sasa, simuona mziki mzito Mheshimiwa Hakimu. Mziki mzito Mheshimiwa Hakimu, mimi ningefanyaje? Watu wanasikia vyuma vinakoa. Sasa utafanyaje mheshimiwa? Ndio ajitetea hivyo, sasa utafanyaje? Kwa hao wanapelekwa kizimbani kwa uoga. Tukiwa tupigana sana mpaka damu ya mwisho, mpaka tone la mwisho, tukiwa upambanie nchi yako. Sasa unakimbiaje? Mwanajeshi unakimbia wakati ndio mlinzi wa mipaka yetu? Sio kweli. Kwa hiyo kila kazi na changamoto yake, ndio hivyo.
Side Mirror. Side Mirror. Drive Show.
Tisa bado safari ikiendelea vizuri zaidi. Naitwa Gosbert Njenga, niko hapa pamoja naye kwa sababu kwangu ni mtu muhimu sana, alafu mtu poa sana. Ndio maana muda na wakati kama huu umetuni EastAfricaRadio. Okay, kokote ulipo uko poa poa. Najua wengine sasa hivi mpo kwenye mabasi ya mwendo kasi, sema barabara, mradi wa mabasi yaendayo haraka, BRT. Najua sasa hivi wengine mko humo. Kuna wakati kidogo usafiri unakuwa mtihani. Jaza kweli kweli. Siku moja nifika Kimara pale nikaona jomba ndo chume na hivi, acha kabisa. Of course mradi mzuri na Mbagala umefika vizuri. Siku ya Jumamosi nilipita nilikuwa naelekea maeneo ya Chamazi. Kwa hiyo nimeona safi, napendeza. Ilala Ilala yote ikuja yote hii Magomeni Magomeni safi kabisa. Gongo la Mboto huko, malizia malizia huko na nini. Safi kabisa. Hapa naona. Lakini sasa hizi pesa za mkopo sasa sijui uendeshaji unatushindia wapi. Shangani kama hivi watu binafsi huko wanatoboa, mradi unaenda vizuri. Huku unaona mambo yanasuasua. Sasa kamati ya kudumu ya Bunge na uwekezaji wa mitaji ya umma PIC imetoa taarifa kuhusu uendeshaji wa mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT jijini Dar es Salaam kubaini tija ndogo katika utekelezaji wake licha ya uwekezaji mkubwa wa serikali.
Tatu, tija ndogo katika uendeshaji wa mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam BRT. Mwenyekiti, kwa kuwa mradi wa mabasi yaendayo kwa kasi Dar es Salaam unakabiliwa na changamoto kama vile: moja, upungufu wa mabasi kwa awamu ya kwanza, yani Kimara kwenda Kivukoni yenye mabasi 100 yanayofanya kazi badala ya 305. Mbili, kuchelewa kukamilika kwa mchakato wa kumpata mwendeshaji katika awamu ya pili kwa maana ya Mbagala tatu kwenda katikati ya jiji.
Na kwa kuwa changamoto hizo zisipotatuliwa, mtaji mkubwa wa umma uliotumika katika ujenzi wa miundombinu utakuwa umepotea. Mbili, mkopo wa fedha uliotafutwa kwa ajili ya kuwekeza kwenye miundombinu hiyo utarejeshwa bila manufaa ya uwekezaji kupatikana. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali isimamie kamilifu uendeshaji wa mradi huu kwa kuhakikisha awamu zote zinakamilika, zilizokamilika zinaendeshwa kwa ufanisi kwa lengo la kupata tija ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika mradi huu, ikizingatiwa kuwa sehemu ya fedha za utekelezaji wa mradi huu ni fedha za mkopo na zinahitaji kurejeshwa.
Mabasi kivukoni Kimara sasa hivi yako mabasi 100, lakini kikawaida yatakiwa mabasi 305. Kwa hiyo utaona tu paka hapo changamoto ya usafiri ushakuwa mtihani kubwa. Hiyo ni mosi. Lakini pia pesa hizi ni za mkopo. Mkopo lazima ulipe. Sasa usipolipa inakuwaje? Riba lazima iwepo. Serikali isimamie. Na hayo yamebainishwa bungeni jijini Dodoma leo siku ya Jumatatu Februari 10 mwaka 2025 na mwenyekiti wa PIC Augustine Holle, ambapo amesema kuwa serikali imewekeza shilingi trilioni 1.3 katika awamu ya pili ya mradi na dola za Marekani zipatazo milioni 148.2 kwa awamu ya tatu. Haya, mradi unasuasua. Mambo yanavyoenda ndivyo sivyo. Kwaje kwaje hapo, eh? Lakini wakati huo bwana, nikiwa bado nimesalia bungeni, tupo kwenye fungua buti hapa kidogo. Maana mradi unasuasua, napata picha vipi? Mabasi yalikuwa mengi, sasa mengine yanaharibika, spare hakuna ama inakuwaje kwaje? Unakosa majibu ya moja kwa moja. Haya, lakini sasa kwa sababu umeshatolewa ufafanuzi, mambo acha endelea. Bwana, mbunge katika jimbo la Mlalo, Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, alihoji kuhusiana na mafao. Wapo wastaafu ambao yuko nyumbani, mwili ndio hivyo tena, ushakataa, ushagoma, maradhi yako mengi. Sio wote ambao wana nguvu pia baada ya kustaafu kutoka kwenda kwenye maofisi kuzunguka jua hivi na hivi. Unajua mishemisha hivi. Kwa nini isitokee muda kwamba ikiwezekana pia hawa wastaafu wakafuatwa huko huko, tukafuatwa huko huko nyumbani tukaanza kuuliza bwana, hawa wastaafu vipi? Hii imekaje kaje? Hela zao zinakuwaje kwaje?
Lakini swali la pili, kumekuwa na utaratibu wa serikali inafanya ufuatiliaji wa watumishi kwa kuangalia hali zao kama bado wako hai ama wamefariki. Lakini kwa bahati mbaya sana wastaafu wengi ni wagonjwa, na mara nyingi zoezi hili linafanyika katika ngazi ya mikoa ama nusu mkoa, kwa maana kwamba wanaweza kuambia wilaya tatu zikutane mahali fulani. Hamuoni kwamba serikali ina wadhulumu hawa watumishi ambao wametumikia taifa kwa muda mrefu? Ni vyema ikawafuata kule waliko ili kuweza kufanya hiyo tathmini.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rashid Shangazi kama ifuatavyo. Kwanza, katika swali lake la kwanza au eneo la kwanza amegusia au kushauri serikali kuendelea kufanya tathmini ya kina ili kuweza kuangalia inadhibiti vipi malalamiko na hali za wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumwahidi Mheshimiwa Shangazi, lakini pia kuliahidi bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba serikali inaendelea kufanya hivyo, na kama tulivyoeleza kwamba kigezo kikubwa ni ustahimilivu wa mifuko yetu kupitia ule utaratibu wetu wa kufanya zinaitwa actuarial studies, na nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hilo tunaendelea kulifanya na tutaendelea kulifanya. Pili, juu ya wastaafu wengi ambao hali zao kiafya sio nzuri na wanaishi pembezoni, utaratibu wa sasa Mheshimiwa Mwenyekiti ni utaratibu ambao naweza kusema kwa namna moja nyingine unashirikisha mpaka chini kupitia ofisi za wakuu wetu wa mikoa, kupitia ofisi za wakuu wa wilaya. Tumeweza kufanya utaratibu ambao taarifa za mstaafu mmoja mmoja katika kila eneo analoishi tunazipata na tunazifanyia kazi.
Napo tumepata kumsikia Waziri wa Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete akijibu swali kwa serikali kupitia viongozi wa ngazi mbalimbali nchini wanafanya jukumu hilo kwa weledi mzuri. Haya, Mheshimiwa Shangazi ataka kuuliza inakuwaje kuwafuata watumishi wastaafu mahali walipo ili waweze kuwatathmini maslahi yao namna hiyo.